Are being taught in many ways.
Na watu wanafunzwa kwa njia tofauti.
Kanisa of God, the church of God is being taught in many ways.
Kanisa la Bwana linafunza kwa njia tofauti.
So we are being taught by testimonies as well,
Tunafunzwa kwa njia za ushuhuda na hata nyimbo za sifa na maombi Na hata mafunzo vile vile.
praises and worships, teachings and preachings. But the life of mankind,
Na lile maisha ya binadamu,
life of mankind, they learn by seeing.
Maisha ya binadamu wanajifunza kwa kuona,
They learn by hearing.
Wanajifunza kwa kusikia,
They learn by feeling of touching.
Wanajifunza kwa kuguza.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So you should come to realize how you do learn things.
Tunapaswa kujua jinsi ambavyo tunajifunza vitu,
Majorly, we learn by seeing,
na kwa maana sana tunasoma kwa ajili ya kuona,
we learn by hearing,
tunasoma kwa kusikiza,
then we learn by feeling of touchings.
Na pia tunasoma kwa kushika.
So for now, we've had something now in our story.
Na wakati huu tumesikia kitu katika hadithi zetu,
Because we've learned from the beginning of this service of today.
Sababu tumesoma kuanzia mwanzo wa hii huduma.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
I was not to lead this service today,
Haikukuwa ni yeye ndiye aongoze hii,
but because those who are to lead the service they were not available,
sababu viongozi wa ibada ya siku ya leo hawajafika
and she has not reached till this moment.
Na bado hajafika mpaka asubuhi wa leo.
So I'm glad because the Holy Spirit is leading us in every step.
Na amefurahia sababu Roho Mtakatifu ndiyo imetuongoza mpaka wakati huu.
Our Holy Spirit is ever present.
Na Roho Mtakatifu kila mara inakuanga nasi.
The Holy Spirit never sleeps nor slumber.
Roho Mtakatifu haijawahi lala hata kuchelewa.
The Holy Spirit is in every corner of the world,
Roho Mtakatifu iko katika pande zote za dunia,
every corner of the house,
kila pande za nyumba,
every corner of the roof,
pande zote za paa,
every place wherever you shall be.
kila pahali ambapo unaweza ukajikuta.
Holy Spirit will be there available before you are present. The person.
Na Roho Mtakatifu itakuwa imetutangulia hata kabla hatujafika,
Before you are present, even whether you are asleep, the Holy Spirit is ever present.
na hata kama umelala itakuwa iko nasi.
So Holy Spirit is ever punctual.
Roho Mtakatifu iko kila wakati.
There's nowhere you can go without the presence of the Holy Spirit.
Hakuna pahali unaweza henda ili ukakose Roho Mtakatifu.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
For now, I just want to usher in our teacher of today.
Wakati huu anataka kumkaribisha mwalimu wa siku ya leo.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
May God bless our teacher as she comes in.
Na Mungu akambariki mwalimu anapokuja.
God bless you in the name of the Lord.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.